Kutoka kwa wadhifa wake iwapo hana imani na serikali. Uhuru amemsuta Ruto kwa kuikosoa serikali ambayo yeye ni sehemu yake, huku akisema yeye anafanya wajibu aliochaguliwa kuufanya na wananchi kama rais, wakati Ruto anaendelea kuasi wajibu huo. Waris Kimathi ana taarifa hiyo.
Rais Kenyatta ameongea na wanahabari kwa mara ya kwanza tangu mahakama ya rufaa kutoa uamuzi dhidi ya ripoti ya maridhiano ya BBI juma lililopita. Katika mkutano na wahariri wakuu wa vyumba vya habari nchini, Rais Kenyatta alisema kwamba yeye anafanya wajibu aliochaguliwa kufanya na wananchi, na akasema iwapo viongozi wengine ikiwemo Ruto hawataki tena kutekeleza wajibu waliochaguliwa kutekeleza, jambo la muhimu ni kuondoka ofisini na kuachia nafasi wale viongozi wenye nia ya kutumikia wananchi. Rais Kenyatta amemsuta Ruto kwa kupinga serikali ambayo ilimpa wadhifa wa naibu rais, akisema matendo ya Ruto yanawachanganya wapiga kura. Amemtaka Ruto kufanya uamuzi thabiti na sio kuwa na mguu mmoja ndani ya serikali na mwingine nje. Rais Kenyatta amesema uasi wa Ruto hautamzuia yeye kuendelea kutumikia wadhifa wake wa urais. Vita baridi kati ya rais na naibu wake vilianza muda mfupi tu baada ya makubaliano ya handshake kati ya Kenyatta na hasimu wake wa kisiasa wa muda mrefu, kinara wa ODM Raila Odinga. Makubaliano ya handshake yalifungulia njia ripoti ya maridhiano ya BBI ambayo ilitaka kufanya mageuzi katika uongozi wa nchi, ikiwemo mabadiliko ya baadhi ya vifungu vya katiba ya mwaka wa 2010. Makubaliano ya handshake yalionekana kutomridhisha Ruto ambaye sawa na Odinga anaazimia kumrithi Rais Kenyatta baada ya hatamu yake kuisha. Ingawaje Ruto hakujitokeza wazi kuipinga ripoti ya BBI na mabadiliko iliyopendekeza, aliendelea kuikosoa hadharani mbele ya wananchi na vyombo vya habari, huku akisisitiza kuwa mabadiliko ya katiba hayafai kufanyika ili kuendeleza ndoto za kisiasa za wanasiasa wachache. Cheche za maneno ambazo mara nyingi zimeonekana kuelekezwa kwa viongozi waliosukuma kupitishwa kwa BBI. Undugu wa toka nitoke ulioonekana kati ya Kenyatta na Ruto katika muhula wao wa kwanza ofisini ulianza kufutika, na maji yalipozidi unga, chama kipya cha United Democratic Alliance UDA na ambacho kinahusishwa na Ruto kilizaliwa. Kufuatia ujio wa chama cha UDA, wadau katika chama tawala cha Jubilee na ambacho Kenyatta na Ruto walisafiria kuchukua uongozi wa nchi, kiliwaondoa baadhi ya wandani wa Ruto kutoka katika uongozi muhimu bungeni kwa madai ya usaliti. Ufa wa utengano kati ya mashoga hao wawili waliopewa wajibu wa kuongoza Kenya mara mbili sasa umeonekana kupanuka kila uchao, huku Ruto akisherehekea kwa dua pale mahakama ya rufaa ilipoizima rege ya BBI. Fununu sasa zinasema Rais Kenyatta anapanga njama ya kumkosesha Ruto urais katika kura ya Agosti mwaka ujao na badala yake kumsaidia kiongozi wa ODM Raila Odinga kumrithi kama rais. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.